Takumbuka kwamba tumekwenda kukagua pia maeneo kadhaa ambayo yameathirika sana na mafuriko na hasa barabara kubwa ambayo inatoka Dar es Salaam Mkuranga kwenda Kibiti kwenda Lindi. Kwa hiyo katika eneo hilo yako maeneo kadhaa ambayo yaliathirika sana ambayo yalilazimika ile barabara kuu kutumika upande mmoja tu katika kipindi cha mafuriko, lakini tunashukuru wataalamu na wakandarasi ambao waliweza baadaye wakarudisha hali ya kawaida kwa muda kurejesha na kuendelea kutumia njia mbili, na eneo lililokuwa limeathirika pia ni eneo lile la Kimanzichana. Sasa lile pia nimelitembelea kuona changamoto iliyokuwepo na nini tunategemea kufanya. Tunachotaka tu kusema kwa watumiaji wa barabara hiyo ni kwamba serikali tayari niseme imeshakamilisha mipango kadhaa ya kupata fedha kwa kusaidiana na wenzetu wa World Bank kuhakikisha kwamba kilichofanyika pale kilikuwa ni swala la muda, yani kurejesha mawasiliano kwa muda, lakini serikali ya awamu ya sita ilitoa maelekezo kwamba baada ya kurejesha wataalam wafanye tathmini, wataalam wafanye usanifu, na baada ya hapo sasa tujenge miundombinu ya kudumu. Kwa wenzetu wanaosimamia barabara, hasa wenzetu wa TANROADS, watambue kwamba hii ni fedha ya Watanzania walipa kodi na ni fedha ambayo mara nyingi Mheshimiwa Rais kama tumekuwa tukimsikiliza kama kuna kitu ambacho kinamkera ni pale ambapo miundombinu inajengwa alafu ndani ya muda mfupi inaharibika, ama tumeona tatizo lilivyokuwa kubwa, halafu tunajenga alafu linakuja kujitokeza tena pengine mwakani. Hii haikubaliki. Sasa na hili sio kwa watu wa pwani tu, ni kwa wataalamu wote, hasa wanaosimamia barabara, wawe wa TARURA wawe wa TANROADS, kwamba hatutegemei kwamba tutakapokuwa tumejenga miundombinu hii tatizo kama hilo tena kesho lije lijitokee. Kwa hiyo mjiridhishe sana na huo usanifu ili tukishafanya kazi hilo lisirudie. Kwa hiyo usimamiaji uwe ni wa makini, na tunategemea kwamba katika kipindi ambacho mtapata fedha, na najua sasa hivi mko kwenye hatua za manunuzi, mjitahidi kwamba shughuli hizo zinafanyika ndani ya kipindi kifupi, lakini ili kipindi kingine cha mvua kinapokuja kazi hiyo iwe imekwisha. Na sasa hilo ni eneo hilo la Kimanzichana likiwemo na maeneo mengine ukiunganisha mpaka pale kwenye daraja kubwa la Mkapa. Lakini kwenye hii barabara ambayo inaendelea kujengwa, hakikisheni kwamba viwango vya barabara vinazingatiwa sana, kwa sababu kwa jinsi barabara hii ilivyo itaendelea kupokea magari mengi makubwa yakiwa yanabeba bidhaa nyingi za viwandani. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna bandari mbele ambayo itaendelea kukua na kukua. Kwa hiyo iwe ni barabara ambayo ina viwango, hakikisheni kwamba kama ni alama zinawekwa.
Tumejipanga kama mkoa kuhakikisha timu za usimamizi zinakuwa katika premises ile ile. Kulingana na maelekezo ni kwamba timu ya usimamizi inapaswa iwepo katika eneo la mradi, hasa msimamizi, wasimamizi wa madaraja na wakaguzi wote wakae katika maeneo ya mradi ili kuwa na uwezo wa kufuatilia kwa karibu. Kwa hiyo katika miradi hii ya World Bank usimamizi wetu utakuwa katika eneo hilo sahihi. Kwa hiyo kila eneo itakuwa na timu ya kusimamia.